لا إله إلا الله.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa leo tuko katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu wa Ramadhani. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuweze kuikamilisha swaumu kama hii. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu tuweze kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kila jambo ambalo kwamba ni shari ndani ya Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, hii ni neema Mwenyezi Mungu ametupa, na huenda ikawa neema hii ya Ramadhani hii ambayo tuko nayo ikawa ndiyo akhiru Ramadhan fi hayatina. Huenda ikawa hii ndiyo Ramadhani ya mwisho katika maisha yetu. Huenda baada ya Ramadhani hii hatutoona Ramadhani nyingine. Tuna wangapi ambao mwaka jana tulifuturu na wao, tulifungua muadhini na wao, tuliswali tarawehe na wao, tulifanya mambo kadhaa kadhaa na wao katika Ramadhani, leo hatuko nao. Imma wameondoka hawako duniani, au ni wagonjwa wako mahospitalini au majumbani. Si kwamba wao hawatamani kufunga, si kwamba wao hawatamani Ramadhani iwakute tena, lakini umri wao umekoma. Sisi ambao umri wetu waendelea, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tufanye mambo mazuri, kwa sababu huenda baada ya wao ikawa ni sisi, hii ndiyo Ramadhani yetu ya mwisho. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ikifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu kilichokuwa kikimuudhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama kumuona mmoja katika masahaba wake amekata tamaa. Amekata tamaa kwa sababu ya maisha, amekata tamaa kwa sababu ya madhambi, amekata tamaa kwa sababu ya matatizo. Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa hafurahishwi na jambo la kumuona mmoja katika watu wake amekata tamaa. Na ndiyo ukisoma katika Al-Kabair ya Al-Hafidh Adh-Dhahabi, alipokuwa yuandika mlango wa kukata tamaa, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amehisabu kukata tamaa ni sempuli ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume aliposema al-ishraku billahi arba'un, na hadithi himo katika Al-Kabair, Al-Kabairu arba'un, madhambi makubwa ni manne. Mtume akataja al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume akataja al-ya'su, kukata tamaa, na al-ya'su min rauhillah. Kisha Mtume akataja tena al-qunutu, ambazo zote zina maana ya kukata tamaa, kukata tamaa na maisha, kukata tamaa na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Haya yote ni mambo yalikuwa yakimuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ndugu zangu, maisha ambayo kwamba twayaishi ni maisha ya matarajio, ni maisha ya kila mmoja katika sisi anatamaa, pengine nitaishi. Sisi sote twajua kwamba tutakufa na hatujui tutakufa lini, lakini utakapomuona mtu yuwajenga nyumba, nyumba ile yuwaijenga kwa sababu ana matarajio kuwa ataishi, pengine hatoishi. Leo ukimuona mtu yuwasoma mpaka yuwafika shahada za juu, ni kwa sababu ana matarajio kuwa atapata kazi mzuri, pengine zile shahada akizichukua tu ataondoka duniani. Lakini binadamu twaishi kwa matarajio. Leo ukimuona mwanafunzi yuwafanya bidii katika masomo yake, ni kwa sababu ana matarajio. Kila mmoja katika sisi ana matarajio fulani, matarajio ambayo wewe jukumu lako ni kutarajia, mwenye kuyathubutisha hayo matarajio ni Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwakemea masahaba anaowaona sura zao zaelekea kukata tamaa katika maisha, na ndivyo inavyozungumza Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema Muhammad kuambia umma wako, kuambia watu ambao asrafu ala anfusihim, wamefanya madhambi mengi mpaka madhambi yameshinda nafsi zao, waambie watu hao la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, anayesamehe madhambi yote ni Allah jalla jalaluhu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, waman yaqnatu min rahmati rabbih illa alqaumul kafirun. Ukiwaona watu wamekata tamaa, ukimuona mtu tayari ile matarajio yake yote yameanguka, Mwenyezi Mungu asema wenye tabia hizi ni watu ambao ni makafiri. Na ndiyo utamkuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipojiliwa na Khabbab ibn al-Aratti, mmoja katika masahaba walipokuwa Makka, kipindi ambacho masahaba wa Bwana Mtume wadhalilishwa, masahaba wa Bwana Mtume wapigwa, masahaba wa Bwana Mtume waonyeshwa unyonge. Khabbab ibn al-Aratti na wenzake wakaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, tutaonewa mpaka lini? Tutakuwa wanyonge mpaka lini? Watu wetu wauliwa, watu wetu waumizwa, ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiziangalia nyuso zao aziona ni kama zimekata tamaa, ni kama waona kuwa hii dini haiwezi kuendelea kwa kuwa Waislamu wadhalilishwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajenga kutokata tamaa katika nafsi zao. Mtume akajenga ile kujiamini katika nafsi zao.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, laqad kana mimman kana qablakum, waliokuwa kabla yenu nyinyi zamani. Mtume awaambia kuna watu walimuamini Mwenyezi Mungu wakadhalilishwa kuliko nyinyi mnavyodhalilishwa, wakateswa kuliko nyinyi mnavyoteswa. Mtume asema mpaka ikafikia wakati mtu yuwasimamishwa, yuwapasuliwa kwa msumeno nusu mbili, yani msumeno wawe kwa juu ya kichwa, mtu yuwakatwa mpaka yuwagawanyika nusu moja upande huu na nusu nyingine upande mwingine, wala mtu huyu hamshirikishi wala hamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ayazungumza haya kuambia kina Khabbab ibn al-Aratti kwa sababu yuwajenga katika nafsi zao kutokata tamaa, baada ya kuwaona tayari ni kama wameanza kukata tamaa. Hii ndiyo hali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na namna alivyokuwa akiwajenga maswahaba. Hafurahi Mtume kumuona mtu tayari ameanza kukosa matumaini ya maisha. Ndugu zangu Waislamu, asije mtu akakukatisha tamaa na Mwenyezi Mungu, asije mtu akakukatisha tamaa na maisha, asije mtu akakuonyesha ya kuwa mahali alipofika fulani wewe huwezi kufika. Asije mtu akakukatisha tamaa akakueleza ya kwamba kipato alichokipata fulani, watoto waliopata fulani, malezi aliyoyapata fulani wewe huwezi kuyapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fadhila zake ni nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukarimu wake ni mpana. Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa. Muelekee Mwenyezi Mungu, umuombe akupe kama alivyowapa, akutengezee kama alivyowatengezea, akusaidie kama alivyowasaidia. Huu ndio msimamo aliokuwa nao mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utaona katika tarikhi yake vipi alikuwa akiondosha hofu kwa maswahaba wake, na hii ndiyo ada ya mitume alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu Muislamu, ukisoma Qur'ani wallahi utaona mifano mingi ya watu ambao walifika mahali pa kukata tamaa, lakini watu wakakumbuka, hapana, yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye atayatengeza haya mambo. Angalia mfano wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, mtume ambaye kwamba alichelewa kupata mtoto. Nabii Ibrahim ni katika mitume ambao walipata watoto utu uzimani, yani wamepata watoto kipindi ambacho watu hawatarajii kuwa hao watapata watoto. Ni kipindi ambacho watu wote wajua fulani atakufa ni tasa. Lakini pamoja na yote, Nabii Ibrahim hakukata tamaa, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Qur'ani yatuambia Nabii Ibrahim siku moja aliinua mikono akasema, Rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu na mimi nipe mtoto na mtoto wangu awe ni katika watu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa kwanza Nabii Ismail, kisha akampa Nabii Ishaq. Ukimsoma Nabii Zakaria, ni mfano wake ni mfano wa Nabii Ibrahim, ni katika mitume ambao walichelewa kupata watoto, lakini hakuna hata siku moja waliokata tamaa. Alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yasema hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Nabii Zakaria alayhi salam yuwajua kuwa mimi sipati mtoto, lakini ainua mikono amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na mimi pia naomba nipate mtoto. Na ndiyo maana ndugu zangu, malaika walipokuja kumwambia kuwa Mwenyezi Mungu ameipokea dua yako, utapata mtoto mwanamume utamuita Yahya. Nabii Zakaria alishtuka, Akawauliza, nitazaa mimi wakati mimi ni mtu mzima, wa mraati aqir, mke wangu ni tasa, mke wangu hazai, vipi tupate mtoto? Malaika wakamwambia, hiyo mipango ya Mungu, maadamu umeomba Mwenyezi Mungu ameikubali dua yako. Na Mwenyezi Mungu akampa mtoto ambaye ni Nabii Yahya. Muangalie Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alipokuwa akifukuzwa na makafiri, akifukuzwa na Firauni na jeshi lake, Nabii Musa alayhi salamu alikimbia mpaka mwisho akafika mahali hakuna njia, iliyoko mbele yake ni bahari. Nabii Musa hakukosa matumaini wala hakukata tamaa. Akiangalia nyuma yake jeshi la Firauni, mamilioni ya watu yawafuata. Akiangalia upande huu hakuna mahali pa kukimbilia, akiangalia upande wa kushotoni hakuna mahali pa kukimbilia, akiangalia mbele yake ni bahari. Watu waliokuwa na Nabii Musa walikata tamaa mpaka wakamwambia Nabii Musa, inna la mudrakun, kwa hali hii tutapatikana, kwa hali hii tutauliwa, jamaa wako karibu watatufikia. Nabii Musa akawaonyesha ya kuwa ikiwa nyinyi mumekosa tamaa, hamuna tena tamaa, mimi bado nina tamaa kuwa Mungu yuko. Akawaambia, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, ikiwa nyinyi mumekata tamaa, basi mimi nina Mungu hapa, na Mungu ndiye atakayetoa mwangaza, tutumie njia gani mpaka tupite. Mwenyezi Mungu hapo hapo akamwambia Jibrili, mwambie Musa aipige bahari, ikapasuka pande mbili. Nabii Musa akapita, jeshi la Firauni likaangamizwa. Usikate tamaa hata ukaona mambo yamefungika, hata ukaona hakuna njia ya kutokea, usikate tamaa. Na hii ndiyo tarikh ya mitume alayhimussalam. Msome Nabii Ayub, mtume ambaye kwamba aliondwa na maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa magonjwa, magonjwa ambayo baadhi ya muarikhina wasema ilifikia daraja mpaka watu wa kijiji wakamtoa Nabii Ayubu nje ya mji kwa sababu ya maradhi yake yalivyokuwa mabaya. Nabii Ayubu alikuwa ana wake wanne, lakini kwa sababu ya maradhi ilifika mahali mpaka wake wote wakamkimbia, akabakia mke mmoja. Maisha yakawa ni dhiki, watoto wake wote wamekufa, mifugo yake yote imeangamia, hana mahali pa kuishi, maradhi yamsumbua mpaka ikabidi atolewe ndani ya mji. Maisha yalivyokuwa na dhiki mpaka ikafikia mahali mkewe akabidi akate nyele zake. Alikuwa ni mwanamke ana nywele ndefu, aende akauze ili apate senti angalau anunue yeye na mumewe wafanye matumizi. Pamoja na maradhi yote haya, pamoja na hali aliyokuwa nayo Nabii Ayub alayhi salam, lakini hakufika mahali pa kukata tamaa mpaka aone kwamba ulimwengu umesimama, bali alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Soma aya katika Suratul Anbiya, zisome aya katika Suratu Sad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Aliinua mikono akasema, Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, haya yote yaliyonipata ni kwa sababu ya shetani, si kwa sababu yako. Mwenyezi Mungu akamwambia, urkudh birijlika, piga kwa mguu wako. Ni mgonjwa, mguu hauna nguvu, lakini akauinua kiudogo. Alipoupiga akaona maji yameanza kutoka, chemchemu ya maji. Akaambiwa, hadha mughtasalun baridun wa sharab, haya maji ogea, mengine kunwa, utapoa. Nabii Ayubu alayhi salamu akioga, maradhi yakapotea, akinwa yale maji siha yake ikarudi, akawa ni Ayubu yule yule. Angalia rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab. Mwenyezi Mungu asema baada ya kupoa tulimpa tena familia yake, alizaa watoto Akapata wake akaishi nao, akapata utajiri ule ule aliyokuwa nao, lakini hakukata tamaa. Usikate tamaa ndugu yangu. Kila mmoja katika sisi ana mambo yamemzunguka. Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa, kwa sababu haya mambo yote yako katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefanya anavyotaka. Msome Nabii Yaqub, mtume ambaye alitenganishwa na mtoto wake, mtoto ambaye ni kipenzi chake, si kwa mwaka mmoja wala si miaka miwili, miaka zaidi ya 20 na ametenganishwa na mtoto wake. Lakini kila akiishi alikuwa akiwaambia watoto wake, inni la ajidu riha Yusuf, mimi kila nikiketi naipata harufu kwamba Yusuf hajakufa, yuko hai. Watoto wake walipokuwa waenda Misri kununua chakula, akawa awaambia watoto wake, ya bani yadhhabu fatahassasu, nendeni huko Misri mkamtafute Yusuf na mumtafute ndugu yake Binyamin. Kila nikiangalia mtoto wangu Yusuf bado yuko hai na kuna siku tutaishi pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho akamtanganya tena Nabii Yaqub na mtoto wake Nabii Yusuf pamoja na Binyamin, wote wakaishi tena kwa pamoja mpaka kila mmoja ikafika siku yake ya kuondoka duniani. Hawa ni mitume, twaipiga mifano yao iwe ni nubdha, iwe ni sura yetu sisi ambao leo kila mmoja alalamika kwamba maisha haya tunayoishi yako katika milki ya Allah, yako katika milki ya Mwenyezi Mungu, na usikubali kukata tamaa kwa sababu anayetoa ni Mwenyezi Mungu, anayetoa si mwanadamu. Na lau angelikuwa yuwatoa mwanadamu, basi baadhi ya binadamu tungelikuwa na matatizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupigia mifano mbalimbali. Muangalie Mtume alivyoiona sura ya Sayyiduna Abu Bakrin yaelekea kukata tamaa, wakati wa gura waelekea Madina, wameingia ndani ya pango, pango ambalo kwamba mpaka leo ukenda ukiliona, ukiambiwa makafiri walisimama hapa na Mtume alikuwa pale, utajiuliza kwa nini makafiri hawakumuona Mtume Muhammad. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an 'alin min al-utumi, ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko ndani ya pango, akimwangalia Sayyiduna Abu Bakri yuwababaika, ana wasiwasi, mpaka Sayyiduna Abu Bakri amwambia Mtume, ya Rasulullah, hawa jamaa hapa walipofika watatuona, hakuna kinachowazuia kutuona. Mtume akiangalia sura ya Sayyiduna Abu Bakri aiona ni sura ya mtu aliyekata tamaa, ni mtu ambaye kwamba tayari yuwaona kuwa sisi tushakufa. Mwangalie Mtume yuwajenga ile thika kwa Sayyidina Abu Bakar, amwambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Katika hadithi wenyewe wasema Mtume alimwambia, ya Aba Bakrin ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Abu Bakr, wafikiria vipi kwa watu wawili ambao watatu wao ni Mwenyezi Mungu? Hapa waona tuko mimi na wewe, lakini Mungu yuko hapa hapa, hawawezi kutuona. Mtume akaijenga ile thika. Sayyiduna Abu Bakr baada ya hapo hakumuuliza tena kitu Mtume Muhammad, kwa sababu alijua kwamba hatuonekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajenga masahaba wake, na lau utaangalia mifano ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salam katika mambo haya utaona ni mifano mingi. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwaelekea Madina, Suraka ibn Malik alimfuata Mtume Muhammad. Sayyiduna Abu Bakri ana wasiwasi, kila akiangalia nyuma amuona Suraka ameshika upanga yuwaja mbio. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, Suraka yuwaja. Mtume amwambia muate, hana neno. Suraka alipomkaribia Mtume aona miguu ya mnyama wake yadidimia chini, Akajua kwamba hii si mipango ya mwanadamu, hii ni mipango ya aliyemuumba mwanadamu. Akamuita Mtume akamwambia, ningojea ya Muhammad, sitokudhuru. Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, tumngojeni. Suraka alipofika mbele ya Mtume akamwambia Mtume, mimi nilikuwa naja kukuua, lakini sitaki tena kukuua, mimi narudi. Je, wataka nikutumikie nini? Mtume amwambia, nataka unitumikie na jambo moja, huko unakorudi, huko unakorudi, ukiwaona watu watufuata, wapoteze njia, waelekeze njia nyingine, ili wasifuate hii njia ambayo sisi tuko nayo. Kisha Mtume akamuita Kisra, akamuita Suraka, akamwambia Suraka, wajua kwamba huko mbeleni zama zitakazokuja zile bangili, mapambo, nguo anazovaa mfalme wa Faris utakuja kuzivaa wewe. Suraka ni kama alikata tamaa. Mimi Suraka na ufukara huu na umaskini huu, ni lini nitazivaa nguo za mfalme wa Furs? Amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ana mimi nitazivaa, iko siku hiyo nitazivaa. Mtume akawa yuwajenga ile imani ya kwamba iko siku utazivaa. Soma katika khilafa Sayyidina Abu Bakr, baada ya Waislamu kuna khilafa Sayyidina Umar, baada ya Waislamu kuiftahi Fursi, Sayyidina Umar amuita Suraka amwambia, Mtume alikwambia kuna siku utavaa nguo za mfalme wa Fursi, nguo zote, mapambo yote ya mfalme wa Fursi, haya chukua uvae. Akasema ni kweli, sadaqa Rasulullah, Mtume alisema ukweli. Waislamu ndugu zangu, isomeni Suratu Sharhi. Mwenyezi Mungu asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Nataka hichi kipande, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Ukiangalia hizi aya mbili, Mwenyezi Mungu ametaja usri, mazito mawili, na ametaja yusri, wepesi mara mbili. Uzito alipoutaja ameutia alif na lamu, fa inna ma'al usri. Wepesi alipoutaja ameutaja bila ya alif na lamu, fa inna ma'al usri yusran, bila ya alif na lamu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema tena inna ma'al, kwa alif na lamu, inna ma'al usri yusran, bila alif na lamu. Kuna nini? Wanazuoni wa lugha ya Kiarabu wasema majina yoyote mawili yakirejelewa mahali pamoja na yote yakiwa yana alifu na lamu huwa ni kitu kimoja, huwa ni kitu kimoja. Na majina mawili yakirejelewa mahali pamoja na yote yakawa hayana alifu na lamu huwa ni vitu viwili tofauti. Hii yamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu akikupa uzito mmoja, kwa sababu zina alifu na lamu, Mwenyezi Mungu akikupa uzito mmoja atakuletea wepesi mara mbili, kwa sababu wepesi hauna alifu na lamu. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu akikutia dhiki katika maisha, akikupa mitihani, akikupa balaya, akikupa matatizo, ikiwa tatizo Mwenyezi Mungu amekupa ni moja, tarajia kuwa kuna yusri mara mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Kitu muhimu, usikate tamaa kwamba hapa nilipofikia basi hakuna tena mwelekeo. Leo ndugu zangu, kuna watu hujiua. Kwa nini wajiue? Kwa sababu wamekata tamaa. Leo kuna watu ndugu zangu hawafanyi tena kazi. Kwa nini wasifanye kazi? Kwa sababu wamekata tamaa. Ni mtu amekimbia mbio zote, ana mashahada ndani ya nyumba, akiyapanga yamejaa kwenye madro, lakini ametafuta kazi mpaka amechoka, amekata tamaa. Ameona afadhali akae mitaani, ale mgokaa, ale marungi, afanye mambo ya kiupuuzi. Ilmu yake yote aliyosoma ambayo ilikuwa isaidie jamii na imsaidie mwenyewe, Yapotea katika maskani. Ni kipi kilichompelekea? Ni kwa sababu amekata tamaa. Kuna watu leo ndugu zangu wamekata tamaa na madhambi yao. Kuna watu hivi tunavyozungumza, mtu yuwajifikiria, mimi madhambi niliyofanya hivi Mwenyezi Mungu atanisamehe? Ndugu yangu, ni dhambi gani ambalo Mungu hawezi kukusamehe? Ni dhambi gani? Kama kuna dhambi ambalo kwamba labda utasema halisameheki ni shirki. Ulamai wamekhalifiana katika aya mbili zilizomo katika Suratun Nisa'i. Je, Mwenyezi Mungu shirki ni katika madhambi anayoyasamehe au ni katika madhambi ambayo hayasamehi? Wamekhalifiana. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba hata hiyo hiyo shirki ukitubia kwa Mwenyezi Mungu taubatan nasuha, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Angalia mifano ndugu zangu. Hii ni Ramadhani. Hakuna kukata tamaa. Kila mmoja katika sisi atie nia ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Madhambi yoyote uliyoyafanya wewe tia nia ya kutubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokea toba yako. Usikate tamaa, wala asije mtu kukwambia sasa wewe wafunga funga nini? Yale uliyoyafanya yote afikiri Mungu atakusamehe kwa sababu ya hizo funga funga zako. Mwenyezi Mungu karimu wake ni mwingi. Mwenyezi Mungu fadhila zake ni nyingi. Usikate tamaa, tubia kwa Mwenyezi Mungu. Tutasoma hadithi iliyomo katika Riyadhus Salihin. Yule bwana ambaye aliua watu 99. Raha yake, starehe yake ni kuona damu ya mwagika. Watu 99. Kisha akapitiwa na wazo kwamba kwa nini mimi naua? Mbona mimi sendi kutubia? Akamuona mtu yuwaswali, yuwafanya ibada. Akaenda akamuuliza, mimi nimeua watu 99, nikitaka kutubia nifanyeje? Yule bwana akamwambia, la haula, wewe milango ya toba kwako imefungwa hata ukafanya nini. Na hii ndiyo tofauti ya mtu aliyesoma na mtu ambaye yuko msikitini yuwaswali hakusoma. Waweza ukamwona mtu mashallah ni khamsu salawat, kipindi hakimpiti, takbiratul ihrami yuko nyuma ya imam, lakini ni mtu hakusoma, ile ibada tu imemwingia ndani ya moyo. Huyu ni mtu ukimuuliza atakujibu kwa nia nzuri, si kwamba ana nia mbaya, lakini atakujibu bila mwelekeo wa kidini. Huyu bwana amwambia, wewe milango yako ya toba yote imefungwa. Wewe wafikiria kuwa watu 99 ni mchezo? Hivi Mungu akusamehe tu, akusamehe samehe tu kwa sababu basi umepitiwa na mawazo ataka kutubia, na wale watu 99 watafanywa nini? Yule bwana aona sasa ikiwa na mimi sisamehewi, na huyu naye pia yongoja nini huyu? Na huyu naye pia akamua akakamilisha hesabu ya 100. Yaani ni kama yuwasema kama nkuchomwe, wacha nikachomwe vizuri, nimeua watu 100. Baada ya muda akapitiwa na mawazo, kwa nini mimi sitafuti mtu mwingine? Akampata mtu ambaye ana ilmu, akamwambia mimi nimefanya hivi na hivi, watu 100 wote wameingia mchangani kwa sababu yangu, lakini nataka nitubie. Yule bwana angalia majibu ya kutomkatisha tamaa, amwambia ni nani atakayekuzuia wewe na Mwenyezi Mungu? Ni nani atakayekuzuia? Hakuna anayesamehe, ni Mwenyezi Mungu. Tatizo lako ni moja, hii ardhi haikufai. Hii ardhi ulionayo, ukiishi ardhi hii utaendelea kuua. Na hii ni siri ambayo ulamai katika kuisherehesha hadithi hii wameizungumza. Wasema si kila ardhi humkubali mwanadamu. Waweza ukaishi Kisauni hii, mambo yako yasikunyokee, mambo yako yakawa mrama, riziki ya kutia mdomoni ikawa ni balaa. Siku ukigura Kisauni hii ukaenda mtaa mwingine au ukaenda mji mwingine, Mwenyezi Mungu akaifungua riziki yako mpaka ukajiuliza, riziki hii ilikuwa wapi miaka ya nyuma, nikidhalilika nikiteseka. Waweza ukaishi katika ardhi ambayo kwamba huswali, lakini ghafla ukigura ukaenda mahali pengine ukajikuta wewe ndiye ambaye hutoki msikitini, wataka ukae mpaka uadhini ndani ya msikiti, kwa sababu hizi ardhi zina tabia ya kumpenda mtu, zina tabia ya kumkataa mtu. Amwambia hii ardhi haikufai, toka nenda ardhi fulani. Akamwelekeza kule kuna watu wacha Mungu, kuna watu wafanya ibada, Ishi na wao, ardhi ya kule ikikupenda wewe utakuwa mswalihina, Mwenyezi Mungu atakubali toba yako. Yule bwana akafunga safari yuaenda. Akifika njiani ghafla mauti akampata. Hadithi yasema Mwenyezi Mungu akaleta malaika wa adhabu na malaika wa rehma, wakawa wavutana. Malaika wa adhabu wasema huyu ameua watu 100, vipi mumchukue mumpeleke peponi? Malaika wa rehma wasema lakini alitoka alikotoka yuaja kutubia huyu, na Mwenyezi Mungu ashaikubali toba yake. Mvutano ukaendelea, akatumwa Jibril. Jibril alipofika aliwaambia kisieni. Jamani, wallahi ukarimu wa Mwenyezi Mungu hauna kipimo. Huu moyo wako uelekeze tu, yani wewe moyo wako uelekeze tu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupokea. Jibril awaambia pimeni alikotoka na anakokwenda, mbali wapi? Ikiwa anakotoka ni mbali, anakokwenda ni karibu, ni katika watu wa peponi. Ikiwa anakokwenda ni mbali, alikotoka ni karibu, ni katika watu wa motoni. Watu wakaipima ardhi wakaona alikotoka ni mbali, anakokwenda ni karibu. Malaika wa rehma wakamchukua. Katika riwaya nyingine, angalieni ukarimu wa Mwenyezi Mungu, wala asije mtu kukukatisha tamaa na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Katika riwaya nyingine, walipoipima ile ardhi, ilikuwa alikotoka yule bwana ni mbali, alikotoka yule bwana ni karibu, anakokwenda ni mbali. Yani ilikuwa malaika wa rehma, malaika wa adhabu wamchukue. Wakati wale wapima walipoona ya kwamba alikotoka huyu bwana ndiyo ni karibu, Mwenyezi Mungu yuwamtaka, kwa sababu ashaonyesha kuwa yuwatubia. Mwenyezi Mungu ile ardhi akaikunja. Katika baadhi ya riwayati Mwenyezi Mungu akaikunja ile ardhi, ghafla wakitahamaki wamuona yule bwana alikotoka ni mbali, anakokwenda ni karibu. Malaika wa rehma wakamchukua. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini ukate tamaa? Hususan katika mwezi huu wa Ramadhani. Ni dhambi gani ambalo kwamba umelifanya wewe waona ya kuwa mimi hata nikarudi msikitini, hata nikalia matozi, Mwenyezi Mungu hawezi kunipokea? Ni dhambi gani? Rudi kwa Mwenyezi Mungu kwa nia ya ukweli. Rudi kwa Mwenyezi Mungu kwa moyo ambao kwamba ndani yake una ukweli. Mwenyezi Mungu atakupokea kwa namna ambayo kwamba hutotarajia. Mwenyezi Mungu inshallah azipokee ibada zetu za Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika wenye kutubia. Mwenyezi Mungu atujalie tusikate tamaa katika maisha yetu. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.